Cha mashahidi wawili. Unaposoma katika verse 21 inasema kwamba nikatazama na pembe hiyo ilifanya vita na watakatifu na ikawashinda. Na habari za zile pembe 10 kichwani mwake ni ile pembe nyingine ikashuka. So unapoingia katika Danieli hii unapata kwamba mnyama wa nne atakayeinuka ni ufalme wa nne. So watu wameonywa kwamba wasiingie katika ibada ya mnyama huyu ama katika ibada ya serikali hii. Ibada hii ya serikali hii ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo 17. Maana inasema kwamba akaonyeshwa mwanamke ameketi katika mnyama mwekundu sana. Na unaposoma ndani ya Biblia mwanamke anasimama, anaashiria kanisa. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso 5:25 inasema kwamba sizungumzii habari za mume na mke bali Kristo na kanisa. Kumaanisha kwamba mwanamke anapotumika katika unabii anaashiria kanisa. So tunapoingia katika ibada ya huyu mnyama ama kuna kanisa ambayo kuna mpingamizi ambaye anachinua nafsi yake na kujionyesha kwamba yeye ndiyo Mungu na ameketi katika hekalu la Mungu. Anafanya kitu inaitwa blasphemy. Blasphemy maana yake nini? Ukisoma katika kitabu cha Yohana, John, kitabu cha John chapter 10 verse 33. John chapter 10 verse 33 nasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. So tukipata kwamba katika dunia hii kuna mwanadamu ambaye anajifanya yeye mwenyewe ni Mungu, anakufuru. Na kukufuru maana ya pili inapatikana katika kitabu cha Luka. Luka 5:21, kitabu cha Luka, Luke chapter 5 verse 21, ambayo inasema kwamba basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? So Mungu pekee ndiye anafaa kusamehe dhambi. Lakini katika serikali hii kuna mtu ambaye atachinua nafsi yake na kuabudiwa kama yeye ndiye Mungu, akisema kwamba ana uwezo wa kusamehe dhambi. Na characteristic number 3, jina la Mungu, anatumia jina la Mungu. Jina la Mungu ni nani? Ukisoma Yohana, John chapter 17 verse 11, jina ya Mungu ni nani? Inasema kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni. Yesu anazungumza, anaambia wanafunzi, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. So tumeona jina la Mungu ni Baba Mtakatifu. So katika dunia hii unapoingia unapata kuna mtu anajitambulisha kama Baba Mtakatifu. Huyo anakufuru, na hiyo ndio mpinga Kristo ambaye Biblia inasema kwamba lazima afunuliwe ndio ule mwisho upate kukuja. Hata ukisoma katika Isaya chapter 55, 57 verse 15, Isaya, kitabu ni cha Isaya chapter 57 verse 15, Biblia inasema maana yeye aliye juu, aliyetukuka, aliye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. That's why hata Yesu, unakumbuka huyu kijana ambaye alikuja kwake, alikuwa na mali mingi, akaja kumuuliza habari za kwenda mbinguni, akaita Yesu a good teacher. Yesu anamwambia hakuna mwema isipokuwa Mungu. So kuna mtu anajiita mtakatifu, na hiyo mtakatifu ni jina la Mungu. Lazima apate kufunuliwa ili kwamba watu watakapomjua wasiingie katika serikali yake ama wasiingie katika udanganyifu wa ibada hizo. Tunapata kwamba namba 2, ili kwamba ushinde huo mkamilifu, lazima ushinde huyu mnyama. Mnyama ambaye tumemtambua kwamba kuna mtu ambaye atajiita Baba Mtakatifu, na hilo ni jina la Mungu. Namba 2, lazima ashinde kitu inaitwa the image of the beast. The image of the beast inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wakati makanisa yote yataungana, yatatengenezea huyu mnyama the image of the beast. Kwa nini? Kwa sababu watu saa hii badala waabudu Mungu wanaabudu dhehebu. That's why ukisoma katika hichi kitabu cha Yohana, John chapter 4, chapter 12, ukisoma verse 42 inasema kwamba hata wakati wa Wayahudi kuna watu walikuwa hawataki kufuata Yesu kwa sababu Wayahudi wamewatishia kwamba ukifanya hivi na hivi utaondolewa katika dhehebu letu. Inasema walakini Hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Yaani kwa sababu watu wameshikilia udhehebu, hawawezi mkiri Yesu kwa sababu kanisa lake alifunzi kulingana na vile Biblia inafunza. So ukisema kwamba ukitaka kuingia ndani ya Biblia unatolewa nje. Namba 3 tumesema malaika watatu wanawaambia wasiingie katika the mark of the beast. Mark of the beast ni nini? Mara nyingi watu wametumia Biblia vibaya kutafsiri mark of the beast. Oh, kuna sijui microchip, sijui kuna nini. Hiyo ni uongo. Lazima tutumie Biblia na Biblia peke yake ijitafsiri. Maana Mungu anasema katika kitabu cha Ezekieli 20 ukisoma 12, Mungu anasema, na tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yangu nanyi, ili kwamba mpate kujua mimi ndiye Mungu niwatakasaye. So kama ishara ya Mungu ni sabato, je, alama ya mnyama ni nini? The opposite of what Mungu alifanya nini? Aliweka. So ibada zingine kama si ibada ya sabato, hiyo ni alama ya mnyama, the mark of the beast. Number 3, number 4, ili kwamba ushinde ama ujumbe wa malaika huyu watatu anasema kwamba wasiingie katika hesabu la jina lake, na hesabu la jina yake inapatikana katika Ufunuo, Revelation chapter 13 verse 17. Chapter 13 verse 17 nasema, tuanzie verse 16, nasema kwamba naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa na matajiri kwa maskini na walio huru watumwa watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza asipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu la jina.